Hii leo Hospitali ya Taifa Muhimbili imepokea mashine tatu zenye thamani ya shilingi milioni 105 kutoka Gradian System Help, ambapo hii ni taasisi ya kujitolea inayojihusisha na utengenezaji wa mashine mbalimbali ikiwemo mashine za kupumulia yani ventilator na mashine za usingizi, ambapo lengo la kutoa mashine hizi ni kuendeleza ushirikiano mzuri uliopo baina ya serikali na shirika la Gradian System Help. Ibrahimu Abubakari kutoka taasisi ya Gradian System Help hapa anaelezea kwa undani zaidi jinsi mashine hizi zinavyoweza kufanya kazi.
Mimi na kwa majina naitwa Ibrahim Bakari, tunatokea shirika linaitwa Gradian Health Systems. Gradian Health Systems ni taasisi ya kujitolea kwa maana ya non-profit organization. Makao makuu yetu yako Marekani, it's an American based company. Tuna okay, sawa. Tuna ofisi ambayo ni ya kikanda iko Nairobi, lakini pia tuna ofisi hapa Tanzania pamoja na India pia. Tumebobea katika maeneo makubwa matatu. Tunatengeneza mashine ambazo zina teknolojia nzuri kwenye eneo la kwanza ni eneo la anesthesia kwa maana ya huduma za usingizi na ganzi, lakini pia tuna mashine ambazo zinawasaidia wagonjwa kuweza kupumua kama hizi ventilator ambazo ziko hapa, lakini pia tuna mashine zingine ambazo zinasaidia kwenye kutoa huduma za oxygen kwa wagonjwa. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa karibu sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia MSD pamoja na TAMISEMI. Kwa sasa tuna mashine zaidi ya 800 za anesthesia ambazo ziko katika vituo mbalimbali vya afya, lakini pia tuna ventilator kwa maana hizi mashine za kupumua ziko zaidi ya 480 ambazo serikali pia imenunua na kuweza kuzipeleka katika vituo mbalimbali vya ngazi ya wilaya. Kwa hiyo kwa kuweza kuwiwa kwamba tuna ushirikiano mzuri na serikali na tuna baadhi ya madaktari ambao tulionao hapa Muhimbili ambao ni wakufunzi wetu wanatusaidia sana kwenye kutoa mafunzo. Katika mazungumzo walituambia bado kuna uhitaji wa hizi mashine za kupumulia hasa kwenye idara ya watoto. Kwa tukaona tuna mashine yetu ambayo inaweza ikafanya kazi kuanzia kwenye level ya neonate kwa maana ya watoto wachanga mpaka watu wazima kuweza kuwasaidia. Tukaona basi tuweze kuileta kwa ajili ya kuweza kutoa shukrani, lakini pia kusaidia katika changamoto mbalimbali zilizoko hapa Muhimbili. Tunaamini kwa uwezo wa mashine hii na teknolojia yake itasaidia sana kwenye kusaidia mahitaji mbalimbali ya hapa, na ni mashine ambayo unaweza ukaitumia kwa maana ya portable kwa sababu inatoka kwa kuweza kutembea nayo, unaweza ukaitumia kwenye ambulance pia, kwenye maeneo ya emergency, lakini pia unaweza ukaitumia ICU na ikafanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo tuliona itakuwa ni vyema kuja kuonana na wewe mkurugenzi, na tunakushukuru sana kwa heshima na taadhima, kwa ukarimu wako wa kuweza kutukaribisha, tukaona tuweze kuileta. Kwa hiyo tumetoa hizi mashine kama msaada, ziko tatu. Mashine moja thamani yake ni milioni 35. Kwa hiyo kwa hizi mashine tatu thamani yake kiujumla ni milioni 105. Lakini tofauti na kuzitoa, tunaamini kuwa na mashine ni kitu kimojawapo, lakini ni vyema zaidi kuweza kuhakikisha kwamba hizi mashine zinafanya kazi. Kwa hiyo tunatoa warranty kwa maana ya huduma ya kuweza kuzihudumia kwa muda wa miaka 5 kuanzia sasa, kuweza kuhakikisha kwamba zitakuwa zinafanyiwa kila mwaka preventive maintenance. Tunaye mbobezi wetu ambaye ni mkuu wa idara ya biomedical engineering anaitwa Pregot, atakuwa anafika vizuri, anafahamiana na kina engineer Mlacha as well. Watakuwa wanafika kila mwaka kuweza kuzifanyia, lakini pia kama kutakuwa na changamoto yoyote ya spare parts, tutakuwa tayari kuweza kusaidia pia kuweza kuhakikisha kwamba zinafanya kazi vizuri. Lakini tofauti na huo upande wa masuala ya technical, tuna mkuu wetu wa idara pia masuala ya clinical. Tumedhani pia itakuwa ni vyema kuweza kufanya orientation kwa madaktari ambao watakuwa wanazitumia hizi machine. Kwa hiyo mkurugenzi, kwa ruksa yako, mtatuambia lini madaktari watakuwa tayari, tutaweza kufanya hayo mafunzo ili waweze kuwa na orientation nzuri ya kuweza kuzitumia vizuri kabisa. Tunao wakufunzi, tumekuja leo na mmoja wapo ambaye ni mkufunzi mbobevu kwenye maeneo ya anesthesia na critical care. Kwa hiyo watatusaidia pia kuweza kuwafundisha pale ambapo watakuwa tayari, na tuna senta zetu ambazo tunazitumia kwa ajili ya mafunzo kama haya. Kwa hapa Dar es Salaam tuna senta ambayo iko MUHAS na ndio ofisi yetu pia ipo hapo kwenye jengo la Chipe. Tunafanya kazi kwa karibu sana na madaktari wengi kwenye hili eneo kama Dr. Lugazia. Lakini pia kwa upande wa kanda ya Ziwa tuna senta yetu nyingine ya mafunzo iko pale Bugando, na upande wa kaskazini pia tuna senta yetu kubwa sana ya mafunzo ambayo iko pale KCMC, na kwa sasa tunakamilisha nyingine senta ya mafunzo ambayo itakuwa kule Mbeya kwa ajili ya kuweza kusaidia zaidi ya mikoa 7 ambayo yote inategemea hospitali ya rufaa ya pale Mbeya. Kwa hilo ndo kubwa ambalo limetuleta. Tunashukuru kwa kujumuika na sisi na tunaomba ushirikiano huu mkurugenzi uweze kuendelea. Sisi tofauti na hizi mashine za kupumulia tunazo mashine zingine pia. Kwa hiyo hapo mbeleni Itakapopata fursa ya kuja kuonana na wahusika ili tuweze kuzungumza zaidi, basi tutashukuru kuweza kukaribishwa tena na kuja kuzungumza zaidi. Asante sana.